Saa 12 ya asubuhi simu, nikaambiwa kuna watu wamekuja, wanasema wametumwa na kampuni wang'oe hizi billboard waweke za county. Wakati nilikuja nikapata watu watatu wakiwa na gari ya kampuni inaitwa Rukumindia, na ni kampuni sijui, maana billboard chuma zi zao, sijakodisha kwa wao, sijakodisha kwa mtu, zote najua ni zangu na vitambani yangu. Wakati nilipata wananchi wakitaka kuwachoma, nikawaambia hapana, hii vijana ni wafanyikazi, mwenye wamewatuma ndiye ako na makosa, so msiwachome, wacha tukae na wao kwanza. Walikuwa wameteremsha zote, nikawaambia kitu ya kwanza mrudishe juu zote, mfunge vizuri vile zilikuwa. Polisi wakakuja, nikaambia polisi hapa kutakuwa na amani, hakuna mtu atachomwa na hakuna mtu atapigwa. So ndio sasa wanamaliza ya mwisho, alafu niende peleke hiyo gari yao polisi. Wao vijana juu ni watu wa kutumwa, niwapatie tikiti warudi makwao, hata si wa Kirinyaga. Sheria zinasema ulipie, ukiweka hiyo chuma ulipie na billboard ulipie, na yote nilifanya.
Kwa hiyo kampuni ama nyingine?
Ai, sio hiyo kampuni sijui. Hiyo kampuni ni ya ukora, ni wakora, si zao. Yes.
Unashuku
Chuma nilinunua ni zangu. They are mine. They are not for any company. They are belongs to me. They are mine. And you cannot put a kitambaa here without consulting me. They are mine. Si ya kampuni, ni zangu.
Unashuku.
Kuna jama maana vitambaa zimekuja ni ya gavana Waiguru. Niko nazo, na hata nimesishika. Nitawaonesha, ziko pale kwa gari yangu.
Kwa hivyo kuna
Walikuwa wanasema wamelipia kampuni, ile kitu hawakujua kwamba chuma ni zangu, sio ya kampuni. Ndio wako naye hiyo siku 10 imebaki ya masujaa, walikuwa wanataka kuleta umaarufu wao ati waweke billboard ya gavana hapa na lakini kile kitu gavana hakujua chuma si yake wala si hiyo kampuni. In fact hata wale watu naonea huruma ni wenye kampuni because wamepatiwa wrong information. Hata hawakuwa wanajua kama niko Kirinyaga, na ndivyo nimeona watu wa kaunti hapa wakianza kupatia hivi vijana shilingi 10 10. Hiyo sio pesa. Wakitaka pesa, mimi niko na pesa kushinda Central Bank baba.